Leo tunatangaza kuanza kuuzwa rasmi kabisa kwa hati fungani ambayo tumeita NMB Jasiri. Hati fungani hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kupata fedha zitakazotuwezesha kutoa mikopo nafuu kwa biashara na makampuni yanayomilikiwa au kusimamiwa na wanawake, lakini pia pamoja na biashara ambazo bidhaa zake ama na huduma zake zinamnufaisha mwanamke. Hati fungani hii ya NMB Jasiri ni ya miaka 3 na iko wazi kwa ajili ya wawekezaji wote, wawekezaji wa aina zote, wawekezaji wakubwa, wawekezaji wadogo, mtu mmoja mmoja, na ni mtu yeyote, awe mwanamke au awe mwanamume, mradi mtu huyu yuko tayari kuwekeza kwenye benki ya NMB, kwa sababu pamoja na lengo kuu la kusaidia biashara za wanawake, hati fungani hii pia itawapatia riba nzuri kabisa ya asilimia 8.5 kwa mwaka. Na kiwango cha chini cha ununuzi wa hati fungani hii itakuwa ni shilingi 500,000, na utaweza kununua kupitia tawi lolote la benki ya NMB au kupitia madalali ambao wamesajiliwa wa Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, yani CMSA. Kupitia uuzwaji wa hati fungani hii, sisi tunategemea kupata jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 25, na lakini hati fungani hii pia ina kipengele cha kuongeza shilingi bilioni 15 za ziada. Hii wanaita green shoe option. Kwa hiyo tunalenga bilioni 25, lakini kuna hicho kipengele cha kuongeza bilioni 15 zaidi ama green shoe option ya bilioni 15. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba mapato ya hati fungani hii ya NMB Jasiri yatatumika kusaidia utoaji wa mikopo nafuu kwa biashara na makampuni yanayomilikiwa au kusimamiwa na wanawake, pamoja na biashara ambazo bidhaa zake ama huduma zake zinamnufaisha mwanamke. Na kwa taarifa tu, hii hati fungani hii ambayo tunaianza kuiuza leo ni ya kipekee na ni ya kwanza kabisa kutolewa na benki yoyote, sio tu hapa Tanzania, lakini pia ni ya kwanza katika ukanda wa Afrika Mashariki. Yaani hati fungani ambayo ni mahususi kabisa kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wanawake kijamii na kiuchumi. Na hii sasa kwa kweli inaendelea tu kuonyesha jinsi ambavyo benki ya NMB inaendelea kuunga mkono juhudi za kufikia malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, yaani Sustainable Development Goals ama SDGs, na hasa hasa lengo endelevu namba 5 ambalo linahusu usawa wa kijinsia, lakini na lile lengo endelevu la namba 10 ambalo limejikita katika kupunguza tofauti za kijinsia duniani. Kwa hiyo kwa kupitia hati fungani hii ambayo tunaitoa leo ya NMB Jasiri, benki ya NMB inaendelea kuonyesha kwa vitendo kabisa jinsi ya kuzitatua changamoto ambazo wajasiriamali wanawake wa Tanzania wanakabiliana nazo. Na kwa hiyo sisi kwetu hii ni fursa ya kukabiliana na changamoto hizi, lakini pia itatusaidia kuchochea maendeleo ya soko la mitaji la ndani na hivyo basi kupanua wigo wa vyanzo vyetu vya kifedha. Lakini kikubwa kama nilivyosema, kuendelea kuwezesha wanawake kiuchumi na kuleta maendeleo endelevu kwa ujumla. Nadhani nimeshasema tayari kwamba wawekezaji kwenye hati fungani hii watapata riba nzuri kabisa ya asilimia 8.5 kwa mwaka, na hii riba italipwa kila robo ya mwaka na italipwa kwenye kipindi chote ambacho hati fungani hii itakuwa wazi, ambacho ni kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo hii itakuwa mpaka mwezi Machi mwaka 2025. Lakini kama mnavyojua, kulingana na sheria, hati fungani hii riba itakapokuwa inalipwa, ina maana italipwa, lakini itakatwa kodi ya zuio, wanaita withholding tax. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwaambia kwamba kuuzwa kwa hati fungani hii ya NMB Jasiri pia ni matokeo ya kibali tulichokipata kutoka kwa Mamlaka ya Masoko na Mitaji ya Dhamana ambayo imeruhusu awamu ya 4 Ya programu ya NMB ya utoaji wa hati fungani ya muda wa kati ambayo jumla wake ilikuwa ina thamani ya bilioni 200. Kwa hiyo huku nyuma tayari tulishatoa awamu tatu ambazo zilituletea kupata bilioni 148.2, na leo sasa tunatoa hii ya nne, ya awamu ya nne ya hii program ya NMB ya hati fungani ambayo kwa kipekee kabisa leo tumetoa NMB Jasiri. Kwa hiyo kimsingi kabisa NMB huwa inapata fedha za kufanyia biashara yake kupitia vyanzo mbalimbali, amana za wateja kama mnavyojua, wateja wote wakubwa kwa wadogo, lakini pia kutoa hati fungani kama hii tunayoitoa leo NMB Jasiri, hii pia ni mojawapo ya njia mbalimbali ambazo zinatupatia fedha kuendelea kufanya biashara. Na labda tu kwa kumalizia ni kwamba uuzaji wa hati fungani hii unaanza leo rasmi tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2022 na utafungwa tarehe 21 mwezi wa Machi 2022. Maombi yote ya ununuzi wa hati fungani hii yatapitia kwenye matawi yote ya benki ya NMB, yote kabisa, matawi yote 226. Lakini kama nilivyosema mwanzo, pia madalali ambao wamesajiliwa na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana nao wataweza kuwauzia watu hii hati fungani.